Lakini angeuona moyo angejua huyo ni mwaminifu, hana dosari. Hata uonaje? Nyumbani mwa Mungu, Mungu anajua mioyo yetu na ndiyo anayeipima. Kipimo chake ni neno lake. Ukisoma Waebrania 4:12 kile kipengele cha mwisho anasema hivi, neno lake ni jepesi tena, yani linatambua sana makusudi, yani mawazo ya makusudi ya moyo wako. Unawaza kwenda kuua, Mungu ameshajua. Lakini utajuaje wewe? Mithali 20 mstari wa 27. Ninakupa kipimo kimoja ambacho hutakikwepa. Naomba msome huko sasa. Nisaidie kusoma Biblia hii.
Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Mimi najua kabisa hapa huna ujanja, kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu ulibaki tu kama ni sanamu sanamu, lakini Mungu akachukua hatua akakupulizia pumzi ya uhai puani mwako, ukawa nafsi hai. Hiyo pumzi uliyo nayo wewe, wewe baba, wewe mama, wewe kijana na mimi mwenyewe, ni pumzi ya Mungu. Ameiweka kwetu kwa makusudi, hata kama ujifiche vipi. Chuki mara nyingi, ili mpaka mtu ajulikane kwamba amechukia, hata utakapoona kwamba tayari ameanza kutenda kitendo fulani au maneno yake ambayo ameanza kuongea, unajua amechukia au amekasirika. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani. Yaliyomo ndani wapi? Si moyoni? Yaani hapa tulipokaa, tunavyoendelea kupumua, unavuta, inapotoka inapeleka sampo ya matatizo yako. Hila yako ulionayo, unakaa unawazia labda wenzako vibaya, unafanya nini? Yaani kila wakati, na ndio maana inaingia na kutoka. Kwa sababu gani? Inayotoka imeshapeleka taarifa, ile inaingia inatoka, inakuja inachukua tena na nyingine. Utamkwepea wapi Mungu? Pumzi ya kwako, pumzi ya mwanadamu umepewa na nani? Si amekupa Mungu? Ameiweka kwako. Hicho ni kipimo mojawapo, tena hicho huwezi kukivuka. Wewe mwenyewe unajua njia zako zikoje, unajifariji kwamba iko njia salama. Pumzi yako, mapigo yako unapotoa, hiyo tayari imeshatoka. Inayoingia inachukua taarifa zingine ya mawazo yako unayowaza moyoni mwako. Wangapi hapa mna pumzi? Nyosheni mikono. Kama huna pumzi ukiwa umekufa basi utupishe, lakini kama una pumzi nyosha mkono. Sasa hiyo pumzi ni ya Mungu, ndiyo hiyo inafanya kazi. Huwezi kumficha Mungu. Inapeleleza. Wapendwa, tulisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ili tuurithi uzima wa milele. Maana yake tukubali na neno la Mungu linavyotaka, ili kama tunataka kumwona Mungu, usije ukajidanganya kwamba wanasema tu, wanasema tu. Mchungaji hata kuona unavyofanya, unavyowaza hata kuona, lakini pumzi yako ha. Mungu akusaidie sana. Huu umelala, pumzi yako inaendelea kutoa taarifa za kwako, maana ni taa ya Bwana, umewekewa mpelelezi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Najua injili hii huwezi ukafurahi.
Ila ningeibadilisha ikawa ya shangwe shangwe, ndio ungeelewa kwamba tuko kwenye ibada ya leo. Lakini nikwambie hivi, ili uwe salama, ili uende mbinguni, lazima ufuate kanuni ya Mungu. Usije ukafikiria kwamba umeoga vizuri, umevaa vizuri, lakini moyoni mwako umejaa hila, wivu, chuki za kila aina. Hutamwona Mungu, kwa sababu Biblia yangu inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Kwa wale ambao hawajui kwamba walindeje mioyo yao, fungua Zaburi 119 mstari wa 11. Soma msomaji.
Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu, hebu rudia.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ili sasa wewe ulinde moyo wako, hakikisha unaweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Daudi anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Neno la Mungu kuna sehemu nyingine inasema Wakolosai kama sikosei kama 3 mstari wa 16 anasema kwamba neno la Kristo lijae kwa wingi ndani. Linajaa ndani wapi? Neno la Mungu linapokuwa limekaa ndani ya moyo wako, huwezi kumtenda dhambi Mungu. Huwezi ukawa na matabia mabovu mabovu, kwa sababu neno la Mungu linazungumza. Ukitaka kufanya hivi linakukataza. Hii ni dhambi. Tayari umeanza kuulinda moyo, lakini kama neno la Mungu halipo, hujaliweka ndani, utaendelea kupuyanga tu. Kila unapoenda wewe unaona uko sawa. Ikifika siku ya Jumapili, haleluya, tuko pamoja na wewe. Mtu mmoja alikuwa nyumbani huko kwenye wilaya mpya, ndio huko nyumbani kwetu Ushetu, kuna Wasumbwa hafugi mbuzi wengi, ni mmoja au wawili. Sasa wakiwa wawili hawana sababu ya kufunguliwa kwenda wanachunga, ila wana kamba zao. Kwa hiyo kila siku anapoenda shamba anafika anawafunga mahali, anaendelea kufanyaje? Kulima au kufanya kazi. Kila akigeuka hivi anaona mbuzi wako pale. Na ni hii kundi la shetani, kumbe yule mzee wanamsoma. Wakaja wakafika mahali, hapana, ngoja leo. Mmekazana mzee kulima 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 kulima, walipofika mbuzi wale wakawachinja. Halafu kile kichwa kikabaki kiko juu, kumbe wamechomeka kwenye mti. Akiangalia hivi anaona mbuzi wangu wapo, anaendelea anaendelea. Baada ya hapo kaona umefika muda wa kuondoka, ni aende nyumbani. Kwenda kuwapitia mbuzi wake, anakuta kichwa kiko juu ya kisiki. Mbuzi kuanzia shingo na kiwiliwili, mbuzi ameenda. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tunakaa tunadharauliana, kumbe shetani alishachukua. Tumebaki vichwa ambavyo havifanyi kazi. Mungu atusaidie katika eneo hilo. Leo unaweza kukuta kwamba kweli waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ndio mfano mwingine niliyosema, nenda kesho asubuhi hapo Mbezi, utakuta watu wamejaa, unasema leo magari hayatoshi. Kila gari likija anaingia mmoja, unaona watu watano sita wanarudi, kumbe walikuwa wanamsindikiza mmoja. Katika ufalme wa Mungu wote tuliookoka tunahitaji tuende mbinguni. Mungu atusaidie sana. Lazima tukubali kutembea katika mapenzi ya Mungu. Weka neno la Mungu moyoni mwako, utashinda.
Soma Yoshua 24 mstari wa 23.
Inasema, akasema, basi sasa iondoweni miungu migeni iliyo kati yenu,
Basi sasa iondoeni miungu iliyo kati yenu,
mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana
mkaielekeze nini? Mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli.
Yoshua anawaambia wana wa Israeli, mchana wa leo Bwana kanisa la Mbezi Makondeni anatuambia tuiondoe miungu iliyo katikati yetu, mioyo yetu ielekee kwa Bwana. Watu hawajui tu. Majuzi tu tumehubiriwa ujumbe hapa ambao hawaupendi watu kama huu. Tukaambiwa Yesu anakuja. Umejiweka tayari? Watu katika mioyo yetu tumejaza miungu. Miungu ni zile tabia mbovu mbovu ambazo hazipendi Mungu, ndio zinazotusababisha tusimuone Mungu. Yesu anasema mchana wa leo kwamba tuondoe hiyo miungu, halafu mioyo yetu tuielekeze kwa Mungu. Soma neno la Mungu, uwe mtu wa kuhudhuria ibada. Bila ya hivyo kuto kuondoa hiyo miungu. Sio Mungu lazima uende kwenye mzimu wako. Ile tabia ambayo iliyomo ndani mwako ni Mungu tayari unakuzuia kuingia Kristo akae kwako. Watu wa Mungu, kwa hali hii ni hatari sana. Tumefika mahali tumejisahau. Neno la Mungu bado linatuambia tumrudie Mungu. Usije ukajihesabia kwamba mimi nimeokoka tangu mwaka fulani niko sahihi, au mimi niko nani nani niko sahihi. Hapana. Neno la Mungu jinsi linavyoingia moyoni mwako, wewe unajijua. Watu wengi wamejichanganya sana, wamekuwa hawana hofu kabisa na Mungu katika mioyo mwao, hakuna, wanaona kawaida tu. Inawezekana hapa mimi naleta ujumbe wa Mungu, wengine wako mbali, hawako pamoja na ibada hii. Yuko Sumbawanga anatafuta uganga kule, mwingine yuko sokoni kabisa Kariakoo, lakini tunaye hapa tunamuona, lakini katika ulimwengu wa roho hayupo katika ibada hii. Tuache ya nini? Ukizifuata huduma za ndani ya kanisa, kuna huduma zingine watu tunazilaumu sana, lakini ndiyo huduma yenyewe. Kwa mfano huduma ya uinjilisti, ukisikia kila wanapohubiri wanasema acha dhambi. Ni Roho Mtakatifu anaona bado watu hawajaacha dhambi. Jamani, tumeokoka, tuko safarini. Jumapili iliyopita ile nyingine tuliambiwa Yesu anakuja. Lazima tukae kama wale watano wenye akili timamu. Wanamsubiri bwana harusi wakiwa na taa zao zina mafuta. Tusikae kama wengine wale wapumbavu, taa zao hazina mafuta, ndio wanaanza kuomba kwa wengine. Utakuwa umechelewa. Weka mafuta kwenye taa yako, uanze na safari nyingine mpya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uipokee hiyo. Usipoipokea, wanasema watu karakaba, yaani imekula kwako. Ni lazima Mungu anasema tutembee katika neno lake, tulishike neno na kutembea nao na kulitenda. Watu wamekuwa na tabia kwamba ngoja mimi wakute wamemaliza maliza, angalau wamemaliza kuomba, wamemaliza kusifu. Huko kuomba umemwachia nani? Huko kusifu umemwachia nani? Ukisoma Zaburi inakuagiza wewe mwenyewe, inasema hivi, kila mwenye pumzi na msifu nani?
Sasa unapokuwa umebaki nyumbani wasifu wenzako, wewe huna pumzi. Yaani watu tulishakuwa wakaidi kweli kweli. Ishara ya kutokutii, kutokutenda yale wanaoongea watumishi wa Mungu, tunamkatalia Mungu mwenyewe, tunajichimbia shimo la uharibifu. Kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Wewe unasema muda huu bado wanasifu, ngoja wasifu kwanza na kwaya siimbe. Mungu atusaidie sana. Neno la mwisho, soma waraka wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8, mstari mmoja tu.
Biblia inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo ndani mwetu.
wala kweli haimo ndani mwetu. Kwa hiyo tusiwe na mawazo ya kujifariji. Useme kwamba mimi sina dhambi, sina dhambi. Unajidanganya mwenyewe, hata ile kweli haimo ndani mwako. Ni lazima kutii. Mchana wa leo naomba ndugu zangu tusije tukajidanganya. Mungu atusaidie sana. Tusimame watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Mchana wa leo, baada ya kwamba umesikia ujumbe huu, wewe mwenyewe unajisikiaje? Kwa sababu pumzi yako ndiyo taa ya Bwana inakupeleleza maisha yako. Huwezi ukakwepa hata siku moja. Kwa hiyo natoa wito tu kwa yule ambaye anaona kwamba neno hili ni la Mungu, apite mbele, atengeneze maisha. Yule ambaye anaona mimi nina matatizo ya kiafya, apite naye mbele. Tutaomba. Najua kabisa moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kuficha. Wengi tumekufa kiroho. Tunapoweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, Mungu atatusaidia sana. Haya, tuingize kwenye wimbo wa kuabudu sasa. Baba, nakuomba.
Kanisa, tunapokuwa kwenye maombi, tumwambie Bwana tulinde mioyo yetu, maana tunazungukwa na mambo mengi ambayo ni hatarishi kwa mioyo yetu. Tunapokuwa katika hali ya maombi, mwambie Bwana akusaidie kulinda moyo wako. Haya, moyo wako unazungukwa na hatari nyingi. Mwambie Bwana Akusaidie, utunze na kulinda moyo wako, maana huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Pengine maisha yako chemichemi zimekatika, mwambie Bwana, rejesha chemichemi katika moyo wangu. Mwambie Bwana, nahitaji chemichemi zikaendelee kububujika. Tunapokuwa katika hali ya maombi, wakati tukiomba na ndugu hawa ambao wako mahali hapa, mwambie Bwana arejeshe chemichemi katika maisha yako. Kanisa, tuendelee katika maombi, ukimwambia Bwana akulinde, akusaidie maisha yako, asaidie moyo wako, maana moyo wako ni taa, pumzi yako ni taa ya Mungu. Mwambie Bwana akusaidie. Baba, katika jina la Yesu takatifu Bwana,
Baba, katika jina la Yesu mwanangu uliye hai, tuko mbele zako watoto wako waliofika hapa mahali hapa Bwana. Mungu wa uzima, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Neno lako Bwana ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Watoto wako wamepiga magoti mbele zako, wanahitaji e Bwana wapate neema ya kukusikia kusonga mbele. Yesu, wasaidie mchana wa leo, waguse Bwana kwa jina la Yesu wangu uliye hai, kwa haja ya moyo wake Bwana Mungu kamguse kwa jina la Yesu Kristo, akaanze upya maisha yake kwa jina la Yesu, msaidie katika jina la Yesu, nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Iwe ni ugonjwa, kwa jina la Yesu wangu uliye hai, na achilia nguvu yako ya uzima Mungu ukawaone katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana neno lako Mungu, kwa sababu ni moto ulao
Jina la Yesu, mwamba wa uzima, kwa jina la Yesu, mwamba wa uzima, neema yako Bwana iwe juu ya mtu huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Likashaka baba, haleluya Bwana, haleluya. Moyo wangu, moyo.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo nataka nifanane nawe Yesu, moyo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, hebu tukae kidogo. Biblia katika Yohana 15 mstari wa 7. Tunahitaji tuwe kama inavyosema. Mstari wa 7, Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo maisha yetu, kwa yule ambaye anahitaji kupata uzima wa milele, ahakikishe maisha yake anakaa ndani ya Yesu. Mtu aliyekaa ndani ya Yesu anajitenga na uovu, na neno la Kristo likiwa limo ndani mwako, yeye anasema kwamba tuombe tutakalo tutatendewa. Mungu awabariki sana.